Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kwanza hongera kwa ushindi kwa sababu wewe ni shabiki mkubwa, tena mshabiki wa kutupwa wa Young Africans. Kwanza tukupongeze.
Asante sana mzee wangu.
Sawa. Mchezo umemalizika na mmefanikiwa kuwa mabingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup.
Sisi ni mabingwa siku zote. Sisi ni mabingwa hata kabla mechi haijachezwa ilikuwa inajulikana hivyo. Si unanielewa? Kwa hiyo swala la ubingwa wa Yanga ni utaratibu wetu. Ingawa lazima kwenye maisha challenges zitokee. Lazima kuwe na watu wa kukupinga. Ndio maana hata mitume ya Mwenyezi Mungu ilikuwa nayo pia inapingwa. Michael Jackson na kucheza kote kuna watu walikuwa bado wanampinga, wanasema wewe huwezi, fulani ndio noma. Kwa hiyo Yanga ilikuwa ni mabingwa, hapa tulikuja kuthibitisha tu ubingwa wetu. Basi.
Lakini dakika 90 zilimalizika na hata dakika 30 zingine za nyongeza zilimalizika, matokeo yakiwa ni bila bila. Unadhani labda mlikuwa mawapi kuwafunga Azam ndani ya dakika 90?
Yaani Azam swala la kufungwa lilikuwa ni lazima kama mtu kufa. Haijalishi utakufa kwa staili gani. Kama utapiga utazimia, ikiagizwa petroli utaamka tena au vipi? Si unaelewa? Lakini ilikuwa lazima afe. Sisi ndio tumeamua tumuue kifo cha aina gani. Ni kama anakonda tu. Anaweza kuchukua akakulambalamba, akakuvilingisha kidogo, akakuacha, akakutema, baadaye akaja akakumeza tena. Yaani yule tulikuwa tunajua ni lazima tu tutamfunga.
Hebu tuambie ule ukweli, baada ya kukosa zile penalti mbili za kwanza wakati wa Azam wakiwa wameweka wavuni, wewe ulikuwa na hali gani kama shabiki wa Young Africans?
Mimi nilikuwa niko sawa kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu sinajua uwezo wa timu yangu. Mzee, yaani siongei kwa sababu labda tumeshinda bro. Yanga ni kitu kingine kabisa. Yaani ukiongelea Yanga unaongelea kitu kingine kabisa. Yeah.
Ndani.
Lakini Dulla, ni furaha kiasi gani kuiona timu yako ya msimu huu imefanya vizuri, mmechukua makombe mawili yanayosumbua hapa nyumbani la ligi, lakini pia na kombe hili la shirikisho la TFF. Furaha kiasi gani kama shabiki wa Mwananchi?
Kiukweli mimi nimefurahi sana, nimefurahi yani hata timu yangu wenyewe naona kabisa leo kuna kiasi kitaongezeka kwenye mishahara yetu. Kwa hiyo nimefurahi sana, yani sielewi hapa niende kiwanja gani muda huu nikamalizia ile shangwe.
Hapa la ligi.
Yeah.
Tuambie sasa, mnawaambia nini wachezaji wenu? Msimu unaisha, lakini kuna watu pia wanatolea macho kweli kikosi cha Yanga, wanataka kutobomoa kwa ajili ya kujijenga wao. Nini mnawaambia
Mimi nachoweza kuambia tu kitu kimoja. Unasema niwaambie wakina?
ambao wanaziombea dua mbaya Yanga Afrika, hii furaha mnaopitia wao hawapendi kabisa?
Mimi sina ya kuwaombea chochote ila naombi tu kwa uongozi wa Yanga. Ahmed Ally anaongea sana. Ana maneno makali sana yule mzee. Yule mzee ana ushawishi mkubwa sana. Ila upande aliyokuwepo unamwangusha. Binafsi naumizwa na hilo. Nataka niongee na Ally Kamwe. Kama kuna namna tutoe kiasi kidogo, mimi nitoe kiasi kidogo, Engineer Hersi atoe kiasi kidogo, tutafute na baadhi ya wadau wa Yanga, tujichange change, yule mzee aje kuwa msaidizi wa Ally Kamwe. Kwa sababu nilichogundua Ally Kamwe ndugu yetu, tukipitia kipindi kigumu labda tumefungwa au nini, Ally Kamwe ni mtu ambaye anakuwa kiukweli anakuwa iko hadi na mapenzi sana. Kwa hiyo anakuwa na sometimes anaweza anajisikia hata vibaya, hawezi kuongea. Kwa yule mzee tumtumie kile kipindi ambacho tuna hali mbaya. Nadhani nyinyi mnamjua yule bwana, anajua kuwapa watu moyo. Akikaa anakuambia ukiwachanganya wasemaji wote kwenye brenda hauwezi kufikia ubora wangu.
Unamkubali Ahmed, unaonekana na unamfuatilia.
Mimi na ngoja nikwambie kitu moja. Ahmed namfuatilia, Ally Kamwe ndo ndugu yangu kabisa. Yaani ukizungumzia Ally Kamwe ndugu yangu, sababu mimi sababu ya kumjua Ally Kamwe, alifanya interview, aliulizwa msanii gani ambaye anamkubali, akasema ni Dulla Makabila. Yeah. Kwa hiyo ndio maana ndio sababu hadi leo tukawa tuna connect.